بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبتي في العقيدة، يقول ربنا سبحانه وتعالى الباري يقول: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Mujitu subhanahu wa ta'ala, Maula Albari nakuhada: wadhakir, wakumbusheni, fa inna dhikra tanfau lmuminin. Hakika maadamu kukumbushana, maadamu kwaye kumkumbushana menza ama kukumbushanowa, muntu mumin ndio humifo wakati kukumbushowa. Mujitu subhanahu wa ta'ala tukuhada tanfau lilkafirin, lakini hadile tanfau lmuminin, muntu mumin ndio humifo wakati kukumbushowa. أحبتي في العقيدة، آية واحدة في القرآن استوقفني، فلا بد أن أذكرها لكم أو أن أتلو لكم. Aya karka Qurani Mujitu subhanahu wa ta'ala dhukurilo imfanyizomi kwami simamila sa sura iyo ama khinkumbushiliza kwa aya iyo Mujitu subhanahu wa ta'ala aya kadhilo karka Qurani. Mujitu subhanahu wa ta'ala nukuhada بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadile: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Mujitu subhanahu wa ta'ala karka aya ni kuhada nakichambilani Mujitu subhanahu wa ta'ala, nakishikumbushani Mujitu subhanahu wa ta'ala, Maula Albari. Maula nukuhada subhanahu wa ta'ala: يا أيها الذين آمنوا, ey wantu wa mu'min, nakodwa nani? من المخاطب؟ Khutabi nakinda nakanani, nakishikumbusasi Mujitu subhanahu wa ta'ala wonta witu. Maula nukuhada: يا أيها الذين آمنوا, ey wantu wa mu'min, قوا أنفسكم وأهليكم نارا, simamani kuwani kubadbadisha nafsi zinu mulo ya jahannam. Nafsi zinu manzo simamishani kwani kufanya amali ya kheri na sura, na kila maovu kwani kuwa baidi nayo. Kanu mananko ahli yinu nangalani, ichwa ni mama na ichwa ni baba, baba na sulowani sote kwa kumera bili bes. Wantu natoshani, khasatan zama zitu toshani baba, wajibu iko ilukeni kwaye basi, maana yake nakufanya kazi kulirayo riziki yo basi kwaye kumera. والرزق مكتوب، والرزق مكتوب, riziki ni chintu chawe andikilila, wena kena kufanya dadali. Lakini أهم من ذلك niniyo ni kwa maana kufikirila mukwewe kumnangala dini, kwa kufikirila usura wake, jawabu za kheri akhira kwa kumfikirila. So tukwa kufikira jawabu za pesa na bili besi. Wana sulikuwa kuwanangala dini yao, akhlaqi yao, hali yao na kinendo kwa kiwa nayo. Kaksa Mujitu nukuhada: قوا أنفسكم, manzo nafsi zinu badbadishani, وأهليكم نارا, na ahli yinu. Na ahli yinu nani? Wake zinu, wamama wa kunumbani, mbuja zinu, sista zinu, wana zihapa kunumbani, wana winu, ahli yinu. Kaanuma wabadbadisheni nao karka mulo, tukubadbadisha ahli yinu karka mulo. Ichwawe nafikirila bili tu, lakini tukafikirila badini yao, akhlaqi yao, watile numbani TV, wapele ma mobile pelo. Basi yawe nukuona ni wajibu yuko ilikuwa nakutosha kwa maana ni bili hiyo yawe nakutomolo mezi fakat. Lakini أهم من ذلك ni kwa kufikira dini yao, akhlaqi yao, usiku ya يوم القيامة, kwa kufikira hali yao itakuwa siku hiyo. أحبتي في العقيدة، هذه الأمانة ضيعناها. Amana hii sichibashize. Amana hii yasi shpela, auladi au ao shpela, ni hadia ka Mujitu aye shpelo, lakini silelo chinakhteleza kandila ya maana yasi chinakuono maana ya chinafanyiza wana yao nakupendo. Kalla. Wana ichwanu kuwapenda ka duniani jariba takadiri kwa kuandika mkononi kawo itete ya mulo. Takadiri kuandika, ukadiri kuandika, kakhsana ukadiri kunangala wana wanakupio. Ama wana wanakuona ulazo na kule ukadiri kuona. فما بالك بيوم القيامة، عذاب أليم.
Na kuonaye maza akhira adhabu yake ni zito zaidi, nanko ni ulazowe ni zaidi shadid. Ya duniani wa ukadiri kuwanangala wana waktawo wanakingilo katika dibu na rabsha na rafadhi wanakutilawe murugu na ije mpaka kufanyawe kwa kula. Fama baluka biyawm alqiyama, maza na kuona siku ya qiyama, usiku ya maadamu yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Itakuya usiku itakuyo muntu tamfakato mamaye, wana tamfakata mamaye, mama tamfakata wanawe, muntu tamfakata mukewe tamfakato, muntu tamfakata walaliwe tamfakato wazalona nawe duniani sopendanowa. Ahibati fil aqida, siku hiyo ukadiri kumzidisha isma chintu wala ukadiri kumtaratira chintu icho duniani batu ukadiri kwayo kumbadbadisha katika maovu iyayo wanakingilo wanapotelo. Ahibati fil aqida, istena muhimu nino yami kinambilo katika aya hii mujitu nakishkumbushwa kwamba ahli yinu fikirani, wanangaleni wake zinu, nangalani dini yinu, nangalani akhira yinu, badbadishani ruhu zinu nina wana winu na wanashike winu ba wanangaleni mustakbali yao, sio tu kwao kunangala mustakbali yao, si khasatan lelo chinafikirani mustakbali chinakutushana wanashike kwa kabila wantu wako Europe, wantu wako Amerika wimbili kwa kabila wa mustakbali kwa kuishita noleli sura la kala hiyo sio noleli sura, lakini jana mtila utakuwa na kwa makarka gumesi na jita kwa wanao qadiri kwa anansita yuko kwao kwa talandila mbovu wana au kukasi numu zitazao huo ila habmo wengine mujitu subhanahu wa ta'ala fanyizo qalbi zao layin nololo. Idhan ahibati fil aqida, sio tu mustakbali yao kwa fikira kwao kwa peleka dali za wazunguni kala, lakini mustakbali yao ni kwao kwa fikira wanao akhira yao, sio tu dunia pekee kwao kwa fikira ile satu kwa utakuisha tu. Na Mtume alayhi salatu wasallam hadile kullukum ra'in, kila mtu katikinu, baba mama wonte ni wantu maana yo peela mas'uli, na kila mtu mas'uli yaye pela sulo kwa kuilalisha kuhafidha mas'uli yaye iko iluke yaye kunangalo. Idhan ahibati fil aqida, khinkumbushize nani mujitu nashfanye wantu min alladhina yastami'una alqawla, wantu kasona nako fayattabi'una ahsana, nako urasho khairi hufanyo. Shiwafikirileni wana witu, chiwafikirileni wanashike witu zihaba, chiwafikirileni mbuja zitu, chiwafikirileni wake zitu, wamama witu na baba bonta nao wanaofikiri nao wanababalisha ruhu zao katika adhabu ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Huna fi dunya sulo kwa kubadbalisha ruhu yo mulo ya akhira itakuyo tasakomoa. Hapa ni wasila, ni ndila upitilowa, imma janna wa imma fi nar. Idhan ahibati fil aqida, nani ichwani khindirshile wakomezeni wingine hawaisi wako katika ghafla kwao yuko kwao nao kwa sababu kwao kwa wala sababu kwao kubadilisha ruhu zao katika adhabu ya mujitu subhanahu wa ta'ala, na wana wao kwao kubadilisha katika mafitna zinakiingia katika zama zitu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.